Edward Ngoyai Lowassa alikuwa waziri mkuu aliyejiuzulu nchini Tanzania kutokana na kashfa ya Richmond. Aliwahi kuwa mgombea wa kwanza wa upinzani nchini Tanzania kutikisa chama tawala cha CCM maarufu kama Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Hiki hapa kionjo cha sifa za Lowassa ambaye alikuwa mwanasiasa maarufu sana Tanzania katika siku za uhai wake. Makala kamili yatawajieni saa 2:30 leo usiku na Paul Nabiswa.
CCM oye! Watatuweza,
Alikuwa na watu
watatuweza.
na watu walikuwa naye.
Makofi makubwa sana.
Ndani ya chama tawala cha Mapinduzi alikuwa na ushawishi. Upinzani nao ulidhania alikuwa gundi la mshikamano. Alishika nafasi muhimu katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tutazungumza, lakini discipline ya Malaysia na hapa ni tofauti. Hapa kuna uswahili mwingi wa kukaa bila kutekeleza mambo, mnaamua hamtekelezi.
Viongozi wenzake walimvulia kofia.
Hapa tunaomboleza kifo cha statesman, sio politician. Tunamuomboleza statesman, ni mtu anaye kiongozi anayeangalia kesho yetu itakuwaje.
Alishika nyadhifa kuu serikalini, wakati mmoja akawa waziri mkuu.
Kulikoni? Mimi nadhani they have a wish which I'm going to grant. Ni uwaziri mkuu. Nadhani tatizo ni uwaziri mkuu.
Roho yake ilipopotea, mifereji ya machozi ilifunguka ndani na nje ya Tanzania.
Tumeshindwa zuia hisia zetu, tumeshindwa kuzuia machozi yetu. Roas, Roas, nenda shujaa.
Katika makala ya Mirathi ya Siasa hii leo tunayaangazia maisha ya mmoja wa wanasiasa wenye ushawishi mkubwa zaidi nchini Tanzania, Edward Ngoyai Lowassa. Mimi ni Paul Nabiswa.